Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na channel wa kwanza kutazama video zetu zingine na mapya. Basi anazidi kuibuka pande za Tanzania pale ambapo usisahau ya kuwa juzi basi nilikupostia video ya Captain Tesha ambaye alishtua sana Watanzania wengi na ulimwengu kwa ujumla, lakini kuna habari mpya ambayo imejitokeza ya kuwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni ambassador kule pande za Cuba ku represent Tanzania, basi alikuwa abducted ama alishikwa na polisi na usiku kabisa wa manane, na mwenye kumshika basi alikuwa ametambulika ama alitambulika. Ndugu yake Humphrey Polepole amejitokeza ama alijitokeza na kuongelea kuhusiana na vile alivyotekwa ndugu yake, na basi inasemekana kuwa waliomuuza Humphrey Polepole basi ni wafanyikazi ambao inasemekana alikuwa akiishi na wafanyikazi wawili, na wafanyikazi hao basi ndio walimuuza kwa polisi. Sasa ya kuwa basi Humphrey Polepole ilikuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa serikali ya Mama Samia, na alisema ya kuwa basi yeye haogopi, lakini hivi sasa basi alishikwa ama alikuwa abducted na watu ambao inasemekana ni polisi, lakini jeshi la polisi pande za Tanzania limejitokeza na kukashifu habari hiyo na kusema ya kuwa wao bado wanamsubiri Humphrey Polepole kujitokeza kuandikisha statement kwa DCI pande za Tanzania ambapo huku upande mwingine wanasema ya kuwa basi alikuwa abducted na polisi, na huku polisi wanasema kuwa wao hawana habari hiyo, na wao upande wao bado wanamsubiri Humphrey Polepole akaweze kujisalimisha kwa polisi ndio akaweze kuandikisha statement kulingana hakuhusiana na madai ambayo huwa anapeperusha pande za mtandao kila wakati. Na hizi hapa video za Watanzania wakihuzunika kabisa na kitendo hicho cha Humphrey Polepole vile alivyotekwa, na ni hali ya kuhuzunisha sana, manake hata tunaona damu katika nyumba yake ambayo imetapakaa kabisa, kumaanisha alipigwa sana. Ni vitendo vya kusikitisha sana ambavyo vinazidi kuonekana pande za Tanzania, na hii basi imesababisha mpaka Watanzania wenyewe wamesema ya kuwa basi watafanya maandamano tarehe 29 ili kuweza kukomesha ufisadi na kuweza kuhakikisha kuwa Samia basi hayuko tena kwenye mamlaka ya urais. Hii hapa video, hizi hapa video kadhaa na kuwekea za kitendo hicho cha Humphrey Polepole kutekwa na Watanzania kadhaa kuongelea kuhusiana na swala hilo. Make sure na subscribe ndio wa kwanza kuweza kutizama video zetu zingine.
Haya sasa Watanzania, shwa Polepole kashatekwa tayari. Kashatekwa Polepole jamani. Eh? Alafu kweli jamani, CCM mnakaa mnasimama barabarani mnasema kabisa kwenye kampeni zenu kwamba Tanzania ni nchi ya amani kabisa. Kweli jamani, Tanzania ni nchi ya amani. Mnavyozidi kuteka watu namna mnasema kwamba Tanzania ni nchi ya amani kweli? Kwa hiyo ndio kuna amani namna hii? Yaani kwamba mtu akiongelea serikali akikosoa ni tatizo na ni vibaya na ni kosa la jinai. Alafu kweli jamani, kweli. Sasa mimi niulize serikali, kama kila mtu anayekosoa serikali anakamatwa, anatekwa au anauliwa, sasa kulikuwa kuna maana gani ya kujenga shule? Maanake mlijenga shule ili watu waweze kusoma, wawe na elimu. Sasa hiyo hiyo elimu tukiitumia kupambanua baadhi ya mambo ambayo mnayafanya hamtaki. Sasa swali, kwa hiyo mnataka muongoze mbuzi au mnataka muongoze kondoo? Kwa hiyo mlitegemea tunavyoenda chuo, tunazama vyuoni, tunasoma, tunaelewa, tunajifunza na tunafahamu baadhi ya mambo, tunafahamu haki zetu za kimsingi. Lengo lenu lilikuwa ni nini yani? Lengo lenu ni nini yani? Lengo lenu nyinyi ni nini? Lengo lenu ni nini? Jamani, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Haya, kudai haki yako kikatiba kwa njia ya maandamano. Hapa huyu polisi anasema kwamba ni kosa kisheria na wanahamasisha fujo kwenye mitandao. Hizo fujo ni zipi? Hizo fujo ni zipi jamani?
Hiki ndo kinaelezwa ni chumba cha Polepole ambaye taarifa zinasema usiku wa kuamkia leo ametekwa. Mpaka sasa hivi hatujaona taarifa nyingine ya kuwa wapi yupo. Unaweza ukaona kama ulitazama, unaona ile background alikuwa anaipata kwenye hiyo green screen hapo kijani.
Mara kadhaa amekuwa akisema yuko wapi, kama umekuwa ukifuatilia. Sasa kama yuko nje ya nchi, anawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Unajua kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja. Ndio nikuulize wewe na mimi tuulizane.
Sasa kamanda, kwa sababu tumezungumza na ndugu zake wakathibitisha na wameenda kuripoti kituo cha polisi Mbweni, tukasema ni vyema tuzungumze na jeshi la polisi.
Kwa hiyo wanataka kutueleza kwamba amerudi lini kwa mujibu wa yeye?
Mwezi uliopita.
Na kweli unathibitisha alirudi?
Mimi siwezi kuthibitisha, ila ndugu wametueleza kwamba walionana naye mwezi uliopita.
Labda kwa kifupi sana.
Naam.
Taarifa hiyo kama unavyofuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua ni nini.
Saa 8 hivi usiku ndio walivamia pale kwenye ile nyumba. Alafu nimeambiwa kwamba Polepole alikuwa akiishi kwenye ile nyumba na wasaidizi wawili. Leo walivyoingiliwa wasaidizi wote wawili hawakuwepo. Kwa hiyo unajua ile ndugu zake wanahisi wale wasaidizi wawili walimekula mchongo na polisi wale. Wale ndo walioweka mchongo wote, sababu ameingiliwa, wale hawapo wale wasaidizi wake, na mpaka sasa hivi ndugu wote hawajawasikia kabisa wale wasaidizi. Kwa hiyo wale ndo walikula ule mchongo na askari, unaona. Anyway, Polepole alikuwa Tanzania muda wote wote, alikuwa anasema yuko Tanzania. Ni kweli ndugu zangu, alikuwa Tanzania. Hakutaka kukimbia, yaani yeye aligoma, alisema siogopi chochote kitakachonipata kinipate. Alafu kulikuwa kuna kamera pale, walipiga risasi ile kamera, walivyoingia wakaipiga kamera na risasi. Yeah, so da say nchi yetu imeharibika ndugu zangu. Samia akatuharibia nchi. Samia
Kwa majina naitwa Agustino Polepole. Mimi ni kaka ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye majukumu yake ya mwisho alikuwa balozi wa Cuba, ametekwa usiku huu wa kuamkia leo na ndugu mmoja anatambulika kwa jina la Mafwele. Ninaendelea kufuatilia, mitandao yangu ya kijamii iko wazi, namba yangu ya simu iko wazi. Kwa kifupi niseme Humphrey Polepole ana chipu mwilini. Kwa hivyo naendelea kufuatilia sehemu ambayo wanaendelea kumpeleka na nitatoa taarifa punde. Maana yake wanamhamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nitatoa taarifa. Asante.
Ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 10, kwanza niseme happy birthday to me, lakini taarifa ambazo zimeniumiza na kunisikitisha ni taarifa ambazo zimetapakaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp zikionyesha kwamba Humphrey Polepole amevamiwa na kutekwa na watu ambao baadhi wametajwa kama walivyotajwa, lakini hatuna hakika, lakini pia hatuna hakika hata ya taarifa hizo. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu, lakini ni taarifa ambazo zimenisikitisha sana tarehe 6 leo ya mwezi wa 10. Ni taarifa ambazo naamini kwa kila mpenda mabadiliko zitakuwa zimemuumiza na zimemsikitisha pia. Watanzania tuungane, tumuombee Polepole popote pale alipo. Kama ni kweli amechukuliwa na watu hao wa nia mbaya, basi tumuombee Mungu amlinde, amweke salama mpiganaji mwenzetu. Nimeona of course picha ambazo zimetapakaa kwenye social media zikionyesha mlango ukiwa umevunjwa, chumba kikiwa kimetapakaa damu, chumba cha Polepole mwenyewe alichokuwa anakitumia kama ofisi kikiwa kimevunjwa vunjwa baadhi ya vitu. Hakika basi niseme kwamba kila mtu amuombe Mungu kwa ajili ya Polepole na aweze kuwa salama popote pale alipo. Wapiganaji niwatakie asubuhi njema.
Taarifa hizi ni za kweli na sasa tumefika nyumbani hapa alipokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, tumekuta nyaya za umeme zimekatwa, zile security lines za umeme za juu ya ukuta. Tumekuta mlango wa gate kubwa umevunjwa, tumekuta mlango wa ndani umevunjwa, tumeingia ndani tumekuta damu nyingi sana zimemwagika. Yeah, tuko sasa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Poleni sana.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika.
Poleni sana. Je, mlipata vipi taarifa ya tukio hili?
Sasa mwenye nyumba alitupigia simu asubuhi kwa sababu ana kijana wake yuko maeneo ya hapo karibu. Yule kijana wake akampatia taarifa yule mwenye nyumba, ambapo tumepanga ile nyumba kama familia. Sasa yule mwenye nyumba akatujulisha kwamba kuna tukio limetokea kwenye hii nyumba hapa nyuma yake. Akasema kama tuna taarifa yoyote.
Jamani, Polepole ametekwa. Polepole ametekwa. Ila Polepole kama katekwa, 99.9% kwenye familia ndio atakuwa amemchoma. Naomba, kuna huyu amekuja kujitangaza kwamba ni kakake na Polepole. Huyu aliyekuja kujitangaza kwamba ni kakake na Polepole, ambaye ametoa matangazo, ambaye ameongea kwamba Polepole usiku ametekwa. Naomba familia imwangalie sana kwa macho mawili. Imwangalie sana kwa sababu Kikwete, Samia wana mnyororo mkubwa. Polepole kwa sio mtu wa kutekwa kiboya, kama kweli katekwa. Lazima kuna familia ambaye kamchomekea, lazima 200%. Lazima 200%. Kuna mwanafamilia kala mabilioni na mabilioni ya pesa kwa ajili ya Polepole. Kama mnavyojua wa watu, kutoa bilioni 100 sio tatizo kwao. Kumpoteza Polepole. Yaani kutoa bilioni 100 sio tatizo kwao. Sasa ndugu anaona kwamba bilioni 100, mimi nawaambieni ukweli kabisa. Kama Polepole katekwa, 200% kwanza wamwangalie huyu kakake. Amekuja kusema kwamba yeye ni kakake na Polepole. Huyu mtu angaliwe sana na familia kabisa. Na kama Polepole alikuwa anaongea mambo yuko Tanzania. Yuko Tanzania. I'm not sure kama kwa 200% bado sina uhakika sana. Lakini kama alikuwa anaongea mambo yuko Tanzania, alikuwa amejiingiza kwenye balaa kubwa sana. Kwanza, hawa na mtandao mkubwa pia. Kikwete kina Samia wanashirikiana na mitandao za simu. Mitandao yote ya simu, mjue wakimtaka mtu wao wana track. Polepole alikuwa anaingia live kwenye mtandao. Alikuwa anaweza kuingia live anaongea. Vile unapoingia live mtandao ule una track nani yako inajua kabisa huyu yuko hapa. Wenye hizo simu zao wanajua nafanya vipi. Nafanya hivi kutokana na nini ninakopita ina sehemu inaonyesha ambapo nilipo kabisa. Kwa hiyo nakuwa niko makini kidogo. I'm telling you guys, 200%. 200% huyu kakake na Polepole angaliwe kama kweli Pole huyu amekuja kuongea moja kwa moja, amekuja kutoa taarifa. Angaliwe sana. Afro Polepole katekwa. Jesus. Unajua wanatekaga watu wakubwa wakubwa, ndio maana umeona kwa nini wamemshika Lissu. Yaani wanashikaga watu ili kufanya watu wengine waogope. Jamani, tunaomba Mungu. Afro Polepole, najua Afro Polepole kwa jinsi ninavyojisikia vibaya, tuombe Mungu labda awe hai. Tunaomba jeshi la wananchi. Najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya mpaka joto yani. Tunaomba jeshi la wananchi lifanye maamuzi mapema sana. Hawa wana mtandao mkubwa sana, Kikwete na Samia. Sana sana sana. Sana. Mimi ambacho naweza nikasema, siogopi hata kidogo. Siwaogopi hata kidogo. Kwa Japani hapa, Humphrey Polepole angejua angekuja hata kama anaishi hapa Japani. Hapa Japani, Cuba ni nchi ambayo ni rahisi sana kumpata mtu. Kuna siku alionekana yuko kama nje. Sasa sijui kama ni ya ukweli ama nini, sijui. Na kama atakuwa ametekwa, asilimia kubwa sana kutakuwa na ndugu wa karibu ambaye amepewa billions and billions and billions of money. Billions of money. Kuwapa tu msala yuko hapa. Najisikia vibaya kweli yani. Polisi kakojoe ulale. Tuko na jeshi sisi sasa hivi. Nyie polisi hatuna imani na nyie kabisa, mjawahi kutusaidia chochote. Tunakowaambia kwamba kuna ufisadi, kuna wizi, kuna ujangili, kuna ujambazi, kuna mauaji mpaka ya marais zetu. Mimi kwa Magufuli nilikuwa naongea sana tu. Nilikuwa namsifia sana. Unajua unaposifiwa sio kitu watu wanaangaliaga kwamba mtu amesifiwa. Lakini ukifanya vibaya ndio unatolewa macho. Kikwete ni nani, Samia nani? Magufuli nimemsifia sana Instagram. Anafanya vizuri, nimesifia kila kitu chake. Kila kitu chake nilimsifia sana Magu sana dadi. Sasa nakuja kenge, mbona kwa nani amkusema wewe ulikuwa kwenye page yangu Instagram? We kenge, we nakuuliza kenge nyoko. Chini kuongea ongea kiboya boya kipuuzi puuzi. Tuna hasira na tumejitolea kwa vyovyote kwa nchi yetu. Mpenzi wangu, Humphrey Polepole kama katekwa, asilimia nasema tena 99.9 wamwangalie kwanza huyu kakaka ambaye kuja kutoa matangazo. Wamuangalie sana. Na Polepole kama katekwa na kama alikuwa Tanzania, haikutakiwa kuwasiliana na ndugu wa design yoyote. Yaani ndugu wa design yoyote. Na sio ndugu tu wa design yoyote, simu yake, namba yake ya simu. Namba yake ya simu kumpa ndugu wa design yoyote. Angekuwa labda na namba yake wanayoijua. Kwa sababu kuna siku pia alikuwepo mpaka pale nani post akasema hapa ni wapi, hapa ni wapi. Yaani nasikia kichwa kinaniuma natetemeka. Yaani Polepole kama zile damu za Polepole kweli watakuwa wametoa pale pale wamemuua. Tunaomba wanajeshi, jeshi la wananchi. Tunaomba jeshi la wananchi lianze sana sana, sio msako. Ikulu kumfuata Kikwete, kumfuata Samia na familia zao zote bila kujali vitukuu na vitukuu, tafadhalini sana. Wameteka watu wengi sana jamani. Kama Polepole katekwa, sio kutekwa. Polepole atauliwa dakika 0. Pale kashapigwa kitu kizito, zile damu tu huwezi kumteka kiboya kinani hivyo hivyo. Na hapa atakuwa alikuwa anakaa labda yuko peke yake sijui, ama na mlinzi. Mlinzi huwezi kumwamini kwa sababu hizi anazozifanya Polepole sasa hivi. I say, Watanzania, enough is enough. Enough is enough. Wametekwa watu, wameuliwa sana, wamepotezwa sana. Enough is enough. Uoga wetu, mtatekwa nyie, watatekwa baba zenu, watatekwa mama zenu, watatekwa shangazi zenu, utatekwa wewe unayeniangalia sasa hivi hapa. Ingieni barabarani. Ingieni barabarani. Tunaomba Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vamieni Ikulu tafadhalini sana. Vamieni nyumba za Kikwete zote, kamateni familia zake wote. Tumechoka, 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 tumechoka. Mauaji ni mengi, Polepole katekwa. Hell no, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi siwaogopi nyie kenge weusi hata kidogo. Yaani siogopi mbwa yoyo. Yaani hapa Japani mkija mnatekwa nyie kumanyoko zenu.
Du, yani kama Polepole ametekwa, mimi namlaumu. Bora siku ile alivyoambiwa na polisi akaripoti, bora angeenda kuripoti kulikoni amejificha we, sasa hivi wamemkamata. Sasa sisi Watanzania tunamsaidiaje hapa? Maana huwezi kulaumu jeshi la polisi kwa sababu kipindi kile Polepole anaongea yale mambo yake, alikuwa anahitaji serikali na watu binafsi. Sasa itakuwa aliyemteka nani? Na kama ni watu binafsi, Basi nasema ukweli, Polepole hatuji kumuona tena. Yaani kama tulivyomsahau Mdude na watu mbalimbali, ndivyo Watanzania tujifunze kumsahau Polepole. RIP Polepole. Japo inauma sana. Ogopa sana kupotea nje ya mikono ya jeshi la polisi. Ina maana hata kwenye maandamano tashindwa kuandamana sasa, kwa sababu na polisi nao wanamtafuta vile vile. Kiufupi amechukuliwa na watu wasiojulikana.
Kwa kinachoendelea sasa hivi Tanzania katika siasa kuelekea uchaguzi, je, wewe hapo unatoka au unatiki?
Viongozi mliopata dhamana ya kusimamia wananchi mambo ya ulinzi na usalama, nafikiri mnaona kinachoendelea. Watu wanatekwa, wanauawa, wanapotezwa. Watu waliotekwa mfano akina Mdude mpaka leo hawaonekani. Alitekwa katika staili kama aliyotekwa leo Humphrey Polepole. Staili kama hizo zimekuwa watu hawarudi tena. Kwa hiyo kweli ni kwamba Humphrey Polepole hatunaye tena, na wana CCM mnakubali, wana CCM kabisa kabisa, na mnasema nyinyi wana CCM damu, mnasema utu mbele. Kweli huo ndio utu alichofanyiwa Humphrey Polepole. Amewakosea nini? Amewakosea nini Watanzania? Ameiba pesa za, amefanya uhujumu uchumi kiasi kwamba anastahili hayo. Kwa nini watu mnakuwa mnalindana kwenye uhalifu? Ndugu zangu, Captain Tesha ameshaongea wazi kwamba JWTZ tuko pamoja nao, wale sio wazee wa maneno sana. Kwa hiyo nasema ndugu zangu wa Tanzania, tumefika hali mbaya sana, viongozi wameshindwa, tuliowapa dhamana wameshindwa. Naomba huu ujumbe mumfikishie Captain Tesha ya kwamba ndio hivyo, Polepole inaweza ikawa hatunaye tena kwa staili kama hizo za ukamataji wa huo. Wote waliokamatwa kwa staili kama hizo huwa hawapatikani, yani kama ilivyokuwa Mdude huwa hawapatikani tena kirahisi. Kwa hiyo niwaambie tu jeshi letu, jeshi pendwa, jeshi ambalo ndio tegemeo letu, tunaomba mtutafutie Humphrey Polepole. Jeshi la wananchi, na waagiza kama mwananchi wa kawaida, sisi ndio mabosi zenu, tunaomba mtusaidie sana, na nyie mna familia, tunajua hampendezwi na haya mambo. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa JWTZ, tunaomba mtusaidie Humphrey Polepole apatikane. Yaani mtu aliyetekwa usisubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kama ametelekezwa sehemu si anakufa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu hapo wanajeshi, hii kazi sasa ya kijeshi, kwa sababu huyu balozi ni mtu mkubwa. Hata kwa Magufuli imechezwa tu michezo kama mnavyozungumza. Kwa hiyo hapana bwana, hapana. Tunaongea wote wanaharakati, mnasema tuko hatarini. Hapana. Wawe hatarini wanaoteka na kuua. Hapana kabisa. Hao mafisadi hao wameshakuwa nguli. Yaani wameshakuwa nguli, wana pesa, wana kila kitu, kwamba atakayeongea yoyote tunampoteza. Atakayeongea yoyote tunampoteza. Mpaka Rais Magufuli anatuhumiwa kupotezwa. Wakina Humphrey Polepole si watapotezwa tu chap chap jamani. JWTZ tunaomba msikie kilio cha wananchi jamani. Kwani shida iko wapi kwenda kukamata hawa watekaji? Ukamataji kama huo, huyo mtu amefanya kosa gani katika taifa lake? Nani ana mamlaka sana kwenye hili taifa kwamba yeye kazi yake kuangalia fulani amesema nini, ameshakosea, anastahili kuuawa? Hakuna bwana, sheria kama hizo ni za hovyo katika taifa hili na hazitakiwi kabisa. Sheria gani za hovyo hovyo kama hizo? Mtu amefanya nini kwenye nchi yake? Amekosa nini cha ajabu? Amewakosea nini nyinyi? Amenyang'anya ugali wenu? Hapana bwana, JWTZ mnachelewa kuchukua maamuzi.
Polisi lingependa kutoa taarifa kuwa bado linaendelea kumsubiri ndugu Humphrey Polepole aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Humphrey Polepole alitumiwa barua ya wito kwa mujibu wa sheria za nchi aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili atoe maelezo kuhusiana na tuhuma mbalimbali alizozitoa kupitia mitandao ya kijamii, lakini hadi leo hajatekeleza maelekezo hayo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi limeona taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ndugu zake kuwa ametekwa. Tayari tumeanza kufanyia kazi taarifa husika ili
Angalia bandari ni akina Samia.
Bandari ni za kina Samia. Mipaka yote, I'm telling you guys, ni ya Kikwete na Samia. Yaani mnyororo huu umeshika hizo sehemu zote za muhimu. Hospitali Muhimbili, wale madokta wa juu wameshikwa masikio. Mipaka yote, mipaka wale wa juu wale wote wa pale wanalipwa mshahara mwingi pale ni mpakani. Mtu ambao unamtaka yeye akitaka kupita, ndio maana kunaona Chadema. Chadema ukisafiri ujulikane umefika mpaka wowote ule, mpaka wote ule, unakamatwa unarudishwa. Jiulize, unakamatwa unarudishwa. Umesafiri hujamwambia yoyote, unasema okay, nisipite airport, nipite mpaka fulani. Kule kule kwenye mpaka unarudishwa. Chadema ngapi amekamatwa kwenye mipaka wanarudishwa? Kikwete ameshatoa neno. Upinzani yoyote anayepita mpakani momote, na wale wameshapewa lao nzuri wafanyakazi, ni kumkamata na kumrudisha. Tukisikia amepita kwenye hii bandari au kwenye huu mpaka, ni wafanyakazi wote ni halali yetu ndugu, na mshahara unapata mzuri. Sasa Polepole itakuwa ni kitu gani? Hiyo airport anajua ni yao, wafanyakazi wapo pote, watoto wa Kikwete wa Samia wote, magenge yao yote wanapita airport bila kusachiwa. Genge la Kikwete lote, genge la Samia lote, genge la Mwinyi, hao watu. Huyu mkuu wa mkoa nani Makonda akisema ende popote hagusiwi chochote. Na siku mtakaoona wanasachiwa, wanaonyesha kwa kamera au vyombo vya habari, ni wamewambia tunakuja kuonyesha kwamba na sisi tunasachiwa, lakini hawasachiwi. Sasa Polepole ambaye anasema serikali anawaambia wao, unawezaje utoke nje ya nchi? Kwa mfano, sijui kama alikuwa kweli nje ya nchi ama ndani ya nchi, halafu rudi ndani ya, yani umetoka kwenye mdomo wa simba umejinasua, halafu unajirudisha tena kwenye mdomo wa simba, na simba umekuta ina njaa. Yani atakuwa amecheza kitu cha kitoto sana. Naomba Mungu sana, najua wa huyo Muliro na wenzie watatua maneno ya kashfa sana, lakini naomba Mungu Polepole usalama, na hata akipatikana salama, sijui kama Muliro atamwacha salama Polepole, kwa sababu ndio genge la Kikwete. Ni Magufuli mwenyewe pamoja na security alionao, Kikwete na Samia wamemuua. Sasa Polepole unawajua hao watu sana, na sisi tunawajua, japokuwa sisi tulikuwa tujakaa nao. Yaani ukae Tanzania, mheshimiwa, mimi nadhani kama vile naona kama ndoto. Yaani hawa watu wenyewe tuko nje huku, unakuta mtu naona sijui inakuwaje na huko nje ya nchi na hawezi kufanya chochote. Kwa Tanzania hiyo, kwa Tanzania hiyo, anayesemea tu mtandaoni humu akatoa mawaidha zake tu za nani nani kidogo, huyo kapotea. Huyo Abdul kashatuma huyu malizaneni huyu. Huyu malizaneni Kikwete, malizaneni chawa. Wao ni kama chawa chawa. Unajua zile chawa za kichwani zile, unafoweka tu na vunja vunja hivi na kidole hivi. Utu tuchawa chawa vunjeni vunjeni tu. Tanzania inatakiwa kusimama. Tanzania inatakiwa kusimama bila uoga wowote hawa watu. Otherwise. Ila kama Polepole alikuwa Tanzania, amenishangaza sana. Yaani amenishangaza kiasi kwamba yani atakuwa amenishangaza vibaya kwa ujanja alionao Polepole. Na huenda kuna watu walikuwa wanaongea nao, wanawasiliana nao, huenda ninavyodhania kitu kingine, labda mmoja wawili alikuwa anawasiliana nao, hao ndio wamemaliza. Hao ndio wamemaliza. Wanaongea mipango yote na nini. Sasa wao wamekuwa kama spy. Spy. Spy yani wapelelezi. Yaani mtu anamuona kwamba ni deep kwa naye karibu sana. Kamtafuta Abdul. Wewe kweli unanihakikishia, angalia. Tuna chat, tunaongea, tuna nini, nipe changu. B hapo. Bilioni 50, tena.
Sio ndugu yangu huyo, sio ndugu yangu bwana, ngoja anakumaliza. Na walikuwa anamtafuta masaa 24. Analijua hilo, masaa 24. Yaani 24 hours alikuwa anatafutwa. Kama mimi ninavyotafutwa masaa 20 na 220. Mage masaa 220. Je, tuko huku. Na ndio maana tunapaza sauti sana sana sana. Msibweteke. Tarehe 29 msilale, msilale, msilale sana. Hata kabla sina tarehe 29 tungeomba watetezi wetu, jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi, tafadhalini sana, mkamateni Samia haraka sana, na Kikwete na gurupu lao lote, akiwepo mkuu wa mkoa wa Arusha. Msimwache, yule ni bonge la jangili. Bonge la jangili. Kama amemteka maskini Mungu alikuwa hajaongea mambo yote. Yaani alikuwa ameongea hata therusi bado hajaongea Polepole. Anaambia tu nyumba iko pale Masaki wapi? Hajahitaji. Hapo karibia na nani? Slipway. Slipway au unaijua? Yaani Masaki yote naijua hapo Slipway. Hajasema wapi. Hajasema vitu gani. Hajasema huko kina nani. Hajawataja wote. Japokuwa alitaja huku juu, lakini mnyororo ule wote alikuwa na ufahamu. Angeamua kumwaga mboga, ingekuwa kumwaga mboga na ugali wote, yani papa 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 papa. Hata ikija katokea yoyote, mambo yote. I say. I say. Upelelezi tunaomba wachukulie watu wa nje sana, wa Marekani ama Uingereza. Too bad. Yaani kama Polepole alikuwa yuko Tanzania, atakuwa alikuwa anafanya mambo ya kitoto sana. Yaani sana sana. Yaani atakuwa unachezea kwenye mdomo wa simba ambayo ina njaa. Yaani kama Polepole atakuwa alikuwa yuko Tanzania, na kama kuna ndugu yoyote wa Polepole alikuwa anajua kama Polepole yuko Tanzania au kama alikuwa yuko nje karudi Tanzania, akamkubalia kwamba ndugu yangu njoo, huyo mtu hakumtaka hata kidogo. Yaani huyo mtu hakumtaka hata kidogo. Hata kidogo. Tanzania tunaona matekaji kila siku. Mtu anachukua kwenye basi. Yaani kwenye basi mtu anachukuliwa tu hivi hivi. Yaani hapo hapo tu na nini? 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 Mahakamani mtu anachukuliwa hivi hivi mahakamani. Mahakamani watu wanaona hivi. Watu tu wacha anachukuliwa hivi anaingizwa kwenye gari watu wanaangalia hivi. Sasa mtu kama Polepole sio mtu kwa, yani I don't think so. Yani kama naota. Yani kama Polepole na ujanja wako wote kama ulikuwa huko Tanzania kweli ndugu yangu. Yani kama ulikuwa huko Tanzania ndugu yangu, ulikuwa unacheza na game ambayo iko wrong. Hukutakiwa. Hawa watu na wajua wakina Abdul, wakina Samia, wakina Kikwete. Kikwete ana mnyororo si wa nchi toka kipindi cha Nyerere. Unafikiri ni wa nchi? Huyu anatakiwa ni kukamatwa tu na wanajeshi na kumalizwa na Samia na kufuata genge lao lote. Akina Abdul hao wote, akina nani, akina Ridhiwani, halafu bila kumwacha huyu mkuu wa mkoa. Ukija tena na huyu nani wa Zanzibar, rais wa Zanzibar anakulaga, anapuliza. Yaani rais wa Zanzibar ni mjanja. Anafanya vitu kwa akili ya hali ya juu sana. Anafanya vitu vya ajabu sana. Na anamaliza watu chini chini sana. Lakini anapuliza. Anafanya afa anatulia. Anapuliza kimya kama sio yeye. Bonge la jangili kuna deki. Unaona tu. Mimi anatoka sometimes bila hata kuvaa saa. Kama zezeta. Lakini bonge la jangili la watu.
Tarehe 29 imeshakuwa mbali mbali sana. Tarehe 29 ni mbali mno, ni mbali mno. Sawa. Ikifika saa 6:30 hamjasema mahali Polepole yupo, hamjasema, hamjatuhakikishia kwamba yupo hai kwa video. Sawa. Mafole hajajiuzuru na kufunguliwa kesi.
Imefika saa 6:30, mtaniua na mimi leo, leo hii mtaniua na mimi, mnaenda kuniua na mimi kwa jina la Mungu. Nilishafunga, nimeshasali kwa sababu ya hili taifa. Hatuwezi tukaruhusu upumbavu kama huu uendelee kamwe, kamwe. E Mungu, naomba unisimamie. E Mungu, naomba uniongoze. Nyie wapumbavu, watekaji, wapumbavu, wauaji, Mungu akuniumba mimi ili nije niuliwe, na nakuapia kwa jina la Mungu ndo leo hivi. Nyie mnamjua Mungu nye? Hivi mnamjua nye? Mnamjua Mungu nye? Mnamjua Mungu nye? Haki ya Mungu, leo mimi niingia ground leo, nitaingia hata mwenyewe saa 6. Nyie msifanye hivyo, nyie msifanye hivyo.
Polepole. Yaani najua kama ni kweli ametekwa, polisi watapelekwa, si wataenda kutoa taarifa polisi. Polisi hakuwa ni kicheko, na polisi wao ndo wanahusika na hicho kitendo. Kwa nini nasema hivyo? Mnakumbuka polisi walikuwa wanamuita Polepole kwamba akamhoji. Wakamhoji, Polepole hajaenda. Mnakumbuka? Polepole hajaenda, walimwambia njoo utoe nini? Utoe maelezo ya hivyo vitu, Polepole hajaenda. Ina maana kumuita kote kule walikuwa wameshajua huyu mtu tunampata. Simu yake tumeshajua tunaipatia wapi, tumeshajua anakaa maeneo gani, nyumba, kila kitu. Sasa tutampiga tukio. Tukishampiga tukio, yani tukishamuua au tukishamkamata, tukishamteka, tukishamuua, hawa ndugu watakuja kwa sisi polisi. Halafu majibu ya sisi polisi watayapata. Si tulimuita Muliro huyo na mwenzake. Si tulimuita? Alikuja. Leo mnasema yuko Tanzania, alikuja saa ngapi au imekuwaje? Si uko Marekani au si uko Cuba au si uko wapi? Si uko wapi? Mmesemaje yuko Tanzania? Watatoa, inawezekana watatoa majibu ya kejeli na ya kejeli sana. Na kwa ndugu atakayeenda kituoni, so kumbuka dadake alitekwa na Polepole. Polepole akatoa taarifa. Walitoa maneno ya kejeli. Kejeli sana. Walienda akavunja, akatoa maneno ya kejeli. Na kama Polepole pia anasema kweli atakuwa amerudi nchini au yuko nchini, atakuwa alikuwa anacheza, atakuwa na jana atakuwa anafanya vitu vya kitoto sana. Vya kitoto. Polepole asio mtu wa kukaa Tanzania, mpaka hii Tanzania ingepinduka hao wote wangekamatwa. Ndio wangepata muda wa kurudi Tanzania. Anarudi Tanzania kama nini? Mtu kazaliwa hapo anapajua palivyo. Wanaotekwa kila siku wa hivyo. Yaani kama Polepole alikuwa Tanzania, ninaweza nikashangaa na mjuaga ni mjanja sana. Yaani naweza yani nashangaa. Nimeumia sana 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 na kushangaa sana. Kwa sababu Polepole ni mtu anayewajua sana na amewatoa maneno yao, vitu vyao vyote vingi, sio vyote, katoa hata robo ilikuwa bado. Ndio maana nilikuwa namwambia Polepole, taja nyumba ya Masaki iko sehemu gani, hapo karibia na nani Silipwei, napajua Silipwei sana Masaki yote najua, taja iko sehemu gani, taja hizo wanazo print t-shirt ziko wapi, kila kitu, ongea vitu vyao vyote haraka haraka, kwa sababu wao wanakulia doria. Wakikukamata, kuna video zangu nyingi mtazitafuta mtazipata. Wakisema kukamate hao, hujatoa kila kitu, inawezekana wakakutupa baharini, ili hata familia hata mwili tu sije ukapatikana huko wapi, au akakupelekea hata kama ni simba. Maana wana uchungu na wewe hatari, wana uchungu na mimi, hasa mimi Mange, wewe ai, wana uchungu na sisi hamna mfano, kwa sababu tunaongea vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo ni real. Kwa hiyo kama kweli Polepole alikuwa Tanzania, Polepole, yaani najua kama ni kweli ametekwa, polisi watapelekwa, si wataenda kutoa taarifa polisi. Polisi hakuwa ni kicheko, na polisi wao ndo wanahusika na hicho kitendo. Kwa nini nasema hivyo? Mnakumbuka polisi walikuwa wanamuita Polepole kwamba akamhoji, wakamhoji, Polepole hajaenda. Mnakumbuka? Polepole hajaenda, walimwambia njoo utoe nini? Utoe maelezo ya hivyo vitu, Polepole hajaenda. Ina maana kumuita kote kule walikuwa wameshajua huyu mtu tunampata. Simu yake tumeshajua tunaipatia wapi, tumeshajua anakaa maeneo gani, nyumba, kila kitu. Sasa tutampiga tukio. Tukishampiga tukio, yani tukishamuua au tukishamkamata, tukishamteka, tukishamuua, hawa ndugu watakuja kwa sisi polisi. Halafu majibu ya sisi polisi watayapata. Si tulimuita Muliro huyo na mwenzake.
Si tulimuita? Alikuja. Leo mnasema yuko Tanzania, alikuja saa ngapi au imekuwaje? Si uko Marekani au si uko Cuba au si uko wapi? Si uko wapi? Mmesemaje yuko Tanzania? Watatoa, inawezekana watatoa majibu ya kejeli na ya kejeli sana. Na kwa ndugu atakayeenda kituoni, so kumbuka dadake alitekwa na Polepole. Polepole akatoa taarifa. Walitoa maneno ya kejeli. Kejeli sana. Walienda akavunja akatoa maneno ya kejeli. Na kama Polepole pia anasema ukweli, atakuwa amerudi nchini au yuko nchini, atakuwa alikuwa anacheza, atakuwa na jana, atakuwa anafanya vitu vya kitoto sana. Vya kitoto. Polepole asio mtu wa kukaa Tanzania, mpaka hii Tanzania ingepinduka, hao wote wangekamatwa. Ndio angepata muda wa kurudi Tanzania. Anarudi Tanzania kama nini? Mtu kazaliwa hapo anapajua palivyo. Wanaotekwa kila siku wa hivyo. Yaani kama Polepole alikuwa Tanzania, ninaweza nikashangaa na mjuaga ni mjanja sana. Yaani naweza yani nashangaa. Nimeumia sana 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 na kushangaa sana. Kwa sababu Polepole ni mtu anayewajua sana na amewatoa maneno yao, vitu vyao vyote vingi, sio vyote, katoa hata robo ilikuwa bado. Ndio maana nilikuwa namwambia Polepole, taja nyumba ya Masaki iko sehemu gani, hapo karibia na nani Silipwei, napajua Silipwei sana Masaki yote najua, taja iko sehemu gani, taja hizo wanazo print t-shirt ziko wapi, kila kitu. Ongea vitu vyao vyote haraka haraka, kwa sababu wao wanakulia doria. Wakikukamata, kuna video zangu nyingi mtazitafuta mtazipata. Wakisema kukamate hao, hujatoa kila kitu. Inawezekana wakamtupa baharini, ili hata familia hata mwili tu sije ukapatikana huko wapi, au akakupelekea hata kama ni simba. Maana wana uchungu na wewe hatari, wana uchungu na mimi, hasa mimi Mange, wewe ai, wana uchungu na sisi hamna mfano, kwa sababu tunaongea vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo ni real. Kwa hiyo kama kweli Polepole alikuwa Tanzania,
Constable Kenya